Na wenzetu NBC wanasema wao hapo wamekuja kumuongezea mkulima chini ya bidhaa yao hiyo ya Vuna Zaidi na NBC Shambani. Kwa hiyo tutafanya mnada, baadaye tutafanya shughuli ya wenzetu NBC, na wao wameamua kabisa kuja huku Mango Pacha 4 kuunga mkono juhudi za wakulima, lakini kuunga mkono juhudi za wenzetu wa MAMCU katika kufanya uchumi wa mkulima unaenda kuwa wa juu na kuleta maendeleo zaidi ndani ya mkoa wetu, ndani ya halmashauri yetu, ndani ya eneo letu hili. Kwa hiyo pale ambapo watu wanafanya vizuri lazima tuwapigie debe. Nimeona hapa na mwenyekiti kwa tunanong'ona, sasa hizi zawadi zinapatikanaje? Ndio maana akasema hebu toa elimu, zawadi zinapatikana vipi? Ninyi ni mashahidi leo hapa. Watu wamenunua pikipiki kwa kuweka tu akiba kwenye benki ya NBC. Sio kwamba wamelipa, yani wameweka tu akiba, wamepata pikipiki.
Mimi naitwa Eric Mbeyale, meneja wa tawi la Masasi Branch NBC Bank. Tupo hapa tena leo kumwendelezo wa kampeni yetu ya Vuna Zaidi na NBC Shambani ambayo inahusisha katika kuwawezesha zaidi wakulima wa korosho na vile vile wa mazao mengine ambao wako katika mikoa hii ya Mtwara na Lindi. Na hii leo tumekuja kutoa zawadi katika draw yetu ya 4 ambayo tumeifanya na washindi mbalimbali kama ulivyoona wametangazwa. Na tumeamua kufanya hivi kwa sababu ya kuleta tija kwa wakulima kwanza, kuweza kulima zaidi mazao ya korosho na pengine mazao ya ufuta na mazao mengine, waweze kupata nguvu zaidi ya kulima, kwa maana yale matatizo yao kama ya usafiri, ya upuliziaji na vile vile vyama kwenye masuala ya kusafirisha korosho zao kwa kutoka kwa wakulima wao kwenda kwenye gara. Tujaribu kuangalia kutatua hizo changamoto, na ndio maana tukaja na draw hii ili kuweza kuwawezesha wakulima, na ndio maana pia tunatoa zawadi nyingi zaidi karibia kila wiki kwa ajili ya kuwawezesha wakulima hawa.
Kwa jina naitwa Ali Daniel Ismaili, ni katibu wa chama cha msingi Tangazo AMCOS kilichopo wilaya ya Mtwara, mkoa wa Mtwara. Nashukuru NBC kwa kutupatia zawadi hii ya toyo, na hili toyo litatusaidia kwenye shughuli zetu za chama kama vile kusomba mazao ya wakulima na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zinahitajika pale chamani. Wakulima nawaomba sana waongeze uzalishaji, kwa sababu watakapoongeza uzalishaji ndipo fursa na zawadi mbalimbali zitakuwa zinatukuta na maendeleo yatakuwa yanaongezeka pale chamani.